Mbona sumbuana sumbuana muda wa kupumzika au?
Sasa ndio hela gani unaniachia hiyo?
Hela gani wewe umeona hela ya Kenya, hela ya Tanzania, hela gani uijue hela gani vipi?
Wewe mimi nitakuwa sipiki, nipe hela.
Wewe.
Wa vipi sisteri? Mbona kama hivyo na mawazo asubuhi yote, mbona kama hivyo? Oa, oa. Vipi?
Wewe.
Nini sasa una mawazo unawaza waza nini?
Wewe vipi, habari gani unamwambia mwenzio?
Yaani amani ujue. Nisogee vipi? Hela inatosha nimekuachia mimi, si ndo nimeacha hela.
Nimekwambia hela itoshe, kama umechoka ipeleke kwetu.
Tulia kwanza. Usitake kujibizana jibizana. Unajua unaongea na nani hapa?
Sijui.
Ujue eh? Ah, unaleta dharau sasa hivi. Mimi nimeacha 5,000. Nakwambia nimeacha 5,000 hiyo. Nataka nikirudi nikute rujo mezani. Oh, nisipokuta rujo mwanangu we.
Sipiki, na kama umenichoka nipeleke kwetu, nirudishe kwetu, sijaua mimi.
Ha, oh, tulia kwanza.
Hebu ongeza hiyo hela.
Oh, tulia.
Hela gani sasa niacheni toshi?
Unataka kurudi kwenu au vipi? Ushawahi kupewa talaka tatu wewe kwa mkwapuo mmoja?
Ndiyo. Hata sijali.
Oh, sasa nirudi nisikute rujo mezani ndo utanijua mimi na.
Muone kuchati na wanawake tu kwa hela ya kutosha nyumbani uwezi.
Oh, sio kazi yako, unatakiwa kula kushiba, tuliza kiputo ndani.
Ndio sipiki sasa nishakwambia.
Usipike tuone.
Ndio utaona.
Anazingua sisteri ni asubuhi nini mchana wote anawaza waza tu, kwani vipi?
Kwa hiyo wewe na yeye anayezingua ni nani? Oya. Hizo habari zako za kiuniuni hizo kumletea mwenzio sipendi. Umeelewa sijui? Uuni wako ni huko huko unapotembelea, sio hapa.
Baridi ya chuzi.
Sikiliza. Kazunguke, kazurule, lakini hapo uje na fungu la samaki na mkaa.
Baridi.
Oya. Jana nikapumzika.
Jamani, wewe nisubiri basi na wewe, unisikie au? Mbona wewe mwenyewe tupo wawili tu duniani hapa, ukitoa mimi hapa kabaki mmoja tu. Anaitwa Tembo. Au yeye? Ya rafiki yangu nakuita muda wote unajifanya usikii. Mbona kuna maanisha nimekuita majina yote ya duniani rafiki yangu, wewe ndio uliposikia au dharau? Naongea na wewe ujue.
We Masaha! Masaha!
Karibu jamani.
Njoo shoga yangu, njoo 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 nifuate langu. Nifuate langu ya mchezo. Katika watu wote, wewe ndio mtu wa mwisho nani msumbufu. Na pia ni sitaki cha jamani.
Mbona kwa
Naomba hela yangu.
jamani, niko vibaya mwenzio.
Wewe usiniletee pigo hizo.
Toba. Umebubu. Ndio maana hajafanya kusudi. Nakwambiaje? Huyu umekaba? Unaelewa nini sasa hapo na wewe mpaka unataka kunitia ulemavu na mimi eh? Nini yani ndio mimi umenikaa bako. Ongea.
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Ulipokuwa umekula hela ya mchezo utegemea nini? Watu wote wananisumbua mimi kijumbe. Baba, naomba hela yangu. Na mchezo.
Basi taratibu.
Nipe hela yangu ya mchezo, usije kusikia taratibu. Nipe hela yangu ya mchezo. Nataka hela yangu hapa.
Oa vipi hapo? Oa.
Ah, fresh ndugu yangu, vipi?
Oa hapo ndio time wewe unanikumbuka kwanza.
Kwa vizuri kaka, sijasahau mwenzio.
Huyu sisteri unakaa naye kwenye vikao kama hivi vya vichochoroni afu unachukulia baridi mwanetu.
Asa brother, nisikilize kwanza. Mimi hapa sijakaa kwa ubaya au.
Eh, nini sasa? Eh.
Nisikilize kwa makini.
Hai, chimba kwanza. Chimba babu. Sema yeye vipi kwanza?
Patakuwa paliki hapa. Basi. Toa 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 toa. Toa hela yangu. Naomba hela yangu. Na usirudie tena kucheza mchezo kwangu. Tena mwisho leo.
Wewe tazara oa. Oa, chukulia baridi mwanangu. Hebu piga chini hapo. Oa mwenyewe tunakimbia. Baridi tutasomana. Afu mwenyewe mchumba poa tusema nini? Usione sura tu hapa ile, usione sura ya kirembo poa tu eh. Tutasomana mwenyewe tutasomana.
Oh, vipi tena?
Fresh ndugu yangu. Yaani ndugu yangu nilipotoka huko sio shwari kabisa.
Kwa nini tena?
Ah, wewe acha ndugu yangu, nitakwambia siku nyingine shida nikuta. Wewe kwanza ningoja niache mimi niende nyumbani.
Uende nyumbani na jana tumekesha ba. Unaondokaje peke yako nyumbani na wakati unajua kabisa mke wako kamdomo. Kamdomo mdomo sana. Tuondoke nikusindikize.
Nimefika hapa karibu naingia hapo.
Tulia. Acha mapepe. Naomba simu yangu.
Hii ya kwangu.
Oya, mimi nataka simu yangu. Wewe
Usemaje simu yako ati ya kwangu?
naomba simu yangu. Anaomba pochi.
Ina hela ya vikoba hii jamani.
Naomba pochi. Kuna nini?
Kuna hela ya vikoba.
Na hela. Sikia. Acha kelele. Ukipiga kelele nitakuaisha kwa Mungu sasa hivi.
Wewe ndugu yangu umeongea jambo la maana. Kumbe na akili muda mwingine unakuwa nazo. Hebu nisindikize basi ndugu yangu.
Tuondoke.
Ila nakushauri sio nafika pale unaongea mambo ya kijinga jinga. Tagombana bwana. Yanonikuta huko najua mwenyewe na huko sende kuvurunda. Safari ukishinda bora baki hapa hapa.
Wewe unajua mimi Selemani.
Nilipotoka huko kichonisibu najua mwenyewe, usinichanganyie mafaili.
Tuondoke mwanangu.
Ondoke, twende ndugu yangu.
Sikia sasa, acha kelele. Acha kelele. Ukipiga kelele nitakuaisha kwa sagodi sasa hivi, umesikia? Acha mapepe. Wewe.
Binti kiziwi, kaka yake kazidisha uni na uni wake mpaka nyumbani. Hata bwana anamkosea heshima mpaka mzee wake, na huyu naye anamwacha mkewe, kisa mwanamke wa pembeni amesahau familia yake, kisa wanawake wa pembeni, na huyu naye anamtaka dadake, hata aibu haoni, akimwona amesimama na mtu anaona wivu, hajali nani kabla hajapewa majibu, anaanzisha vurugu.
Huyo hapo, huyo.
Ishia hapo hapo. Saizi mmetoka wapi? Alafu toka jana ulivyoondoka haujarudi mpaka sasa hivi.
Ah, ongea naye basi hapo.
Ngoja kwanza ya shida hata.
Wewe vipi kwanza kwa mzigo wa nani?
Vipi achuzi?
Wewe. Huu mzigo ni wa nani?
Huu mzigo kuna jamaa tu pale amenipa nimshikie, si unajua yeye vitu vyake vingi.
Kwa hiyo mshikie kwa kushika ana.
Ah, mimi sijui kwa nini yani.
Na wewe ukapokea ukaleta hapa nyumbani. Ina maana sasa ushaanza kuchukua vitu vyako vya wizi huko unavileta ndani kwangu.
Shemeji, ya saizi kwanza kabla ya yote.
Sijaziandika.
Shemeji, unajua huyu hapa hajaja kwa sababu si tulikuwa kwenye kikao na ndio maana hajaja.
Kikao? Kikao usiku mzima saizi ndo mnarudi. Vikao gani hivyo wenzetu?
Si unajua tena hizi kazi zetu zingine shemeji. Kazi zetu ngumu, mchana tunapiga kazi, usiku ndio.
Kabisa
Kwa ndio ikawa hivyo.
Ah, na hizo nguo zimetokea wapi?
Ah, so wizi ya binamu wachuzi. Hii so wizi, yani si unajua yani kanipa tu nimshikie, si unajua. Ah, wewe ankali unazingua wewe binamu.
Sikiliza. Huo pumbavu wako unaoleta hapa siupendi. Kipinga.
Ah, unazingua binamu. Mimi sio Chimbinga bwana. Mimi sio Chimbinga, mimi Vana. Mimi Vana. Jambazi Kimba, Bichwa kubwa, afu si unajua masela wote wananijua, afu mwisho wa siku unakuja kuniita jina langu la Chimbinga, unafikiri nini mwisho wa siku huko? Sio atanichukulia mimi wewe. Unazingua binamu.
Kwa hiyo ishafikia hatua ya kunionyesha mimi kidole, yani kwamba mimi nazingua, si ndio maana yake?
Yeah.
Sikia shemeji. Hizi nguo ni za kwangu mimi.
Za huyu hizi.
Tulipotoka kwenye kikao tukapita nyumbani kwanza.
Nikapitia.
Tulipopita nyumbani akasema ngoja mwanangu, Ngoja nioge kidogo, nikaona basi poa. Chukua naka hapa kashati, suruali haka hapa kazuri kazuri ili utokelezee.
Ndio.
Umeona? Kwa ndio ikawa hivyo shemeji. Tunakuomba radhi.
Haya sawa. Kafika wewe.
Ah.
Basi poa.
Haya bwana, safari njema ndugu yangu.
Tukijaliwa. Sawa poa.
Haya, shakubali mke wangu.
Sasa ukinuna hivyo basi ndo unazidi kuwa mzuri. Unajua nisingekuoa wewe kama ungekosa kununa. Seke. Ila bwana mke wangu mimi sikufichi. Katika watu wenye akili yani wa kuishi nao vizuri Sele. Sele ana akili sana. Mimi sikufichi. Nipo tayari hata nimfanya mfanyakazi wa ndani. Wangu.
Si ndio hivyo eh? Sasa sasa nikwambie kitu kimoja. Usitaki kunipanda kichwani. Umeelewa? Mimi naondoka hapa. Lakini huu mzigo sitaki niukute hapa. Huu mzigo sitaki niukute ndani huko.
Binamu jao kweli huyu hapa. Sasa mimi nikirudisha ili hapa ili si tutakuwa tunafeli yani kila siku tunalalamika dundo hatuna, dundo hatuna. Simuona sasa mwisho wa siku tumelipata dundo ili hapa ili. Ikuta my birthday nini tunafeli ile. Tuna enjoy tu afu uwanja ukubwa huu hapa afu hatuna dundo. Ah. Wala mimi sirudishi ili hapa kama vipi nalipiga bei poa tu.
Leo huyu lazima nimfaidi, nipo peke yangu leo ya.
Wewe hivi baba kumsumbua sumbua mwenzio vipi?
Anazingua sisteri. Yaani mwisho wa siku mimi namtafuta leo mbona sijamuona? Nimehangaika kote nimemtafuta sijamuona babu. Huyu malaya au sisteri, huyu malaya kweli tena. Mimi nakwambia huyu malaya.
Wewe hizo itikadi zako unazoleta nyumbani hapa sizipendi unajua.
Unajua nini achuzi mwisho wa siku itakuwa dharau. Mimi nimemtafuta ujue huyu. Nimemtafuta leo siku nzima ujue. Huyu yani sisteri malaya, huyu malaya mimi nakwambia nature halali huyu malaya huyu. Sasa atampenda nani na hajui kuongea sasa atampenda nani? Si malaya tu.
Sasa wewe ndo nikuulize. Unayesema malaya, wewe unamwona kabisa hajui kuongea. Unadhani atampenda nani sasa? Au malaya anafanyaje? Wewe uuni wako uje fanya huko nje. Acha kumsumbua sumbua mwenzio, je nitakufukuza hapa nyumbani. Wewe ndio mama umeshinda kukaa na babako kwa sababu mambo haya ya kipumbavu haya.
Sio kama hivyo. Umeona? Huyu ampende nani sasa? Ampende nani hajui kuongea bobo huyu sasa afu asikii nani sasa ampende? Sidharau hizi.
Sasa hayo maneno naongea nani? Naongea mimi, naongea wewe.
Sasa atampenda nani?
Chimbinga, angalia. Nenda katulie nyumbani. Wewe kuna dawa yako. Tunapoelekea kuna dawa yako. Tulie, takuonyesha.
Chuzi jao, chuzi jao. Namtetea sana huyu hapa.
Na huyu naye anamtaka dadake, hata aibu haoni. Akimwona amesimama na mtu anaona wivu, hajali nani kabla hajapewa majibu, anaanzisha vurugu.
Sasa mke wangu mimi bwana naenda kutafuta tafuta riziki kidogo.
Naomba nikuache, najua utakuwa mpweke hapa lakini inshallah nitakuletea ifi yako hapo utakuja piga naye. Naomba nikuache.
Subiri kwanza. Unajua jana mlivyokuja na mlevi wenu hata sijakuelewa hata kidogo. Hebu niambie ukweli. Ulikuwa wapi jana?
Shemeji, unajua huyu hapa hajaja kwa sababu si tulikuwa kwenye kikao na ndio maana hajaja.
Kikao? Kikao usiku mzima saizi ndo mnarudi. Vikao gani hivyo? Hebu niambie ukweli. Ulikuwa wapi?
Mke wangu, lakini wewe naye hivi unakusumbua. Mtu kaja hapa akasema mwenyewe.
Kwaona nifanye mimi mjinga eh? Unaniona chizi taila au? Subiri.
Mamuza.
Na hii nini?
Emleta hapa kwa ngaha. Leta tuko na bosi mtoto mwenye hela kama Chino.
Toba.
Leta kwa hapa. Tupo na bosi yangu hapa anaitwa Magimba, Magimba official.
Hiyo. Ah, hiyo mambo ya mitandao watu wameamua tu kunichafua.
Mambo ya mitandao.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mimi lakini binadamu wabaya. Huyu kuna mtu anakutaka pengine, lakini mimi na uvumbi wapi na wapi mwenzio.
Sele ando mimi Selemani. Sele ando mimi Selemani.
Mbona kama amka tu unajishangaa.
Ona mama mubaya.
Poa. Vipi mwanangu?
Kama vipi?
Sasa mwanangu.
Vipi?
Au basi acha tu tuanze tu kazini tu mwanangu, muda.
Sio kama hivyo babu. Wewe inavyoonekana leo upo fresh.
Kweli mwanangu, mimi sipo fresh mwanangu, sikufichi mwanangu.
Nipange wangu, nipange.
Wewe acha tu mwanangu. Unajua mwanangu kuna watu jau sana mwanangu.
Kina nani tena hao?
Yaani mwanangu, yani si unakumbuka jana ile kuna demu mwanangu pale nikakwambia nisubiri. Asa unaona ile demu nilomfuata yule. Yule demu mwanangu bubu, asikii, achezi chezi agedigedi. Nimemfuata sasa baba. Namfuata napiga na story katokea bla zake mikiki mikiki nikateleza kiatu. Leo tena nipo zangu na mama mtu pale eti mwamba kaja kunifuata nyumbani kabisa. Sasa sijui anataka kumwambia mke wangu sijui nini, simuelewi mwanangu.
Kwa vipi wewe jamaa namtaka muoe mwenyewe au?
Kwa mwenyewe sielewi jamaa sijui yani sema mwenyewe siku naweza nikambishia ujue asinichukulie mimi mrembo sana ujue. Yaani wewe mwanangu acha, yani naona mpaka sasa hivi yani nimekuja tu hapa tuanze tu job lakini yani
Hapo cha msingi unajua nini? Fanya hivi. Tuchukue karatasi, andika namba yako hapo, tumpeleke hoja.
fresh ila tu tuondoke kazini, mambo mengine tutafanya siku nyingine.
Tuondoke tumpeleke kwanza demu hizo namba.
Eh bwana, hiyo akili ya pombe nisikilize mimi, tuondoke kazini.
Hapo ngoja niwashe data kwanza.
Huyu simu katoa wapi? Afu anachati huku anacheka cheka. Achozi nini kampa huyu?
Binti kiziwi.
Oji. Oji. Oji.
Hebu subiri kidogo tukupigie.
Shemeji za size.
Salama, vipi shemeji yangu?
Safi tu shemeji. Nimevyokuona Mpaka nakusikitikia kwanza. Da.
Vipi mamtu? Mbona kama hivi? Mbona wangu kuna nini?
Nenda kwenu.
Kwetu tunakufanya nini sasa?
Yaani wewe unanipa mimi umenitelekeza. Alafu mwenyewe hata hujali. Mimi nilikuwa nakula maandazi 6, sasa hivi hata yanitoshi. Nenda huko huko kwenu.
Vipi tena?
Oe shemeji, huko nilikotoka huko. Huko ni hatari. Ndugu yangu Magimba huko nimemwacha huko na bonga ya peace. Ana promise na peace huko. Hapo ukipita kwa nani, kwa Mama Saimu ndo anakutana naye. Kwa hiyo cha msingi hapo fanya mazingira tuondoke twende kwa Mfumani.
Unasemaje wewe?
Sikia sasa. Huko unapoenda kujao, utafuta matatizo ujue. Wewe si tuliongea vizuri wewe unazingua ujue mama mtu.
Wewe unitelekeza.
Acha mapepo. Shika simu. Shika simu tutawasiliana, ujue huko unapokwenda jau. Wewe shika, shika.
Wewe muda wote ulikuwa
Ah, wewe shika, shika. Yes, acha mapepe. Subiri kwanza. Taratibu. Si tuliongea vizuri lakini mama mtu. Hebu shika simu, acha mapepe. Shika simu. Tutaongea vizuri. Sikia, kule jao. Wewe twende. Twende.
Jana kwa Mama Saimu pale pale ndio yuko.
Hebu nisubiri kidogo.
Ah, shemeji vipi sasa, mbona nisubiri? Sio mndo wangu akinyonga mimi. Subiri kwanza sasa.
Ando mimi Selemani. Sele. Ando mimi Selemani.
Mbona kama amka tu unajishangaa, eti upako umenishukia, bado mwamini minayoambia, Selemani leo minachabia.
Mchuchu. Mamtu. Vipi mamtu? Bala kama hivyo. Umesikia? Shika hii hapo ule mbavu ule. Mweusi fulani hivi. Sura yetu sura ya baba. Kanyagiza hapa namba. Utampigia. Ni sawa? Shika mama mtu. Ngoja niwashe data kwanza maana naona haunielewi. Da. Hapa nishawasha data 4G, 5G kabisa. Poa baadaye.
Pepe tunasibinsa.
Oh, mwanangu, kuimba hiyo.
Oh, mwanangu lazima nikupaishe.
Au sio?
Hii dude lazima lisebenze, si unajua?
Asema zingatia mwanangu utawala, usipozingatia mwanangu, utakugeigea. Oa, wasema nyie mnakuwa gani mkiingia town mnatusahau na sisi huko yani.
Wewe mwanangu sikupigi. Haina noma mwanangu, lazima nikupaishi mwanangu auto blandi kisingo.
Bali mwanangu sikupigi.
Asa kumbe ni wewe, tulia hapo wenyewe. Chewa tu wewe tano.
Mnatusahau. Karibuni masisteri. Karibuni masisteri.
Oa, sikia mwanangu. Dada yangu acha mapenzi.
Hapo. Baridi mwanangu.
Wa vipi hapo?
Vipi?
Kaka yako anakuita.
Sikia sasa Feti, sikia wewe. Sikia. Sikia. Oa.
Kwani si tumeongea vizuri kule mtaani tulivyokutana? Wewe unamjua?
Ndio namjua saifi yangu.
Ah, unaona ushazingua. Kwa hapo wenyewe ukaenda hadi Maumboi pale.
Bwana, mimi yule namjua wifi yangu.
Wa Kisingo anazingua huyu mwenetu. Wow. Yule mwingine sister yule elimu wangu. Afu ana mimba yangu, si unajua wao ni ile. Afu sielewi. Hapo wenyewe nimeitwa Maumboi. Unajua yeye afu sielewi mwanangu. Twende, nimeitwa na binamu yangu. Kwa vipi ni escort. Wa wewe? Nakuja hapo. Au vipi? Nakuja kitu ndogo.
Oh, tunanyauka.
Sasa ina shida kwa sababu hapa ni nyumbani na umefika. Yaani mimi kikubwa ni kusummarize tu kwa ndugu zake.
Vipi hapa?
Hiyo ndo salamu au kitu gani?
Haiwezekani. Huyu nani huyu? Oya blaza. Wewe si tulikutana kwa wahi? Sio kweli mwanangu, sio kweli, sio kweli. Kwamba wewe utakuwa shemeji yangu. Kwamba nakuja kufuata nini wae? Hii haiwezekani. Wachuzi, haiwezekani.
Wewe. Unatazarau. Unajua unaongea na nani hapa? Wewe upuuzi wako siupendi, na nakwambia mara kwa mara. Wewe hebu acha dharau zako. Ukitaka kujua hayo mambo kaa chini kwanza.
Ah, sio kweli bwana, mimi nitakaje kizembe huyu afu Oh, vipi kwani? Vipi kwani?
Afadhali nimekukuta. Huyu ndugu yako kanipola pochi, ilikuwa ina milioni 20. Nilikuwa napeleka kwenye vikoba na simu ya 300,000. Afande ndio huyu.
Ndio
Ndio huyu. Alikuwa amevaa hivi hivi, ndio huyu huyu. Ndio alikuwa anatafuta kweli, kumbe tunaishi hapa. Huyu hapa ndugu yako kanipola. Afande, twende kituoni. Afande ndio huyu huyu. Ndio huyu.
Oya miawe. Dada. Dada. Una mimba yangu?
Yake.
Chimbinga. Hadi dada yako.
Hapana, tena kituoni, hakuna muda wa kupoteza, twende kituoni. Nataka ndugu yako utakuja.
Dada. Una mimba yangu, una mimba yangu, una mimba yangu, una mimba yangu. Una mimba yangu, una mimba yangu, una mimba yangu, una mimba yangu.
Sasa, maisha yake magumu sana, anasikitisha, anahuzunisha. Binti kiziwi, binti kiziwi, binti kiziwi.